My God.
Amen.
Ile gari baba yangu anaendesha ni mimi nilimpatia.
Amen.
Ile ana drive ni mimi nilimpatia.
Amen.
Na ndio yeye abarikiwe, mimi ndio aliniletea sadaka.
Amen.
Babangu ananipeanga tithe. Unaniona hapa?
Amen.
Naitwa Bishop Gabriel Wisdom.
Amen.
Achwani, you don't talk, you don't joke.
Amen. Amen.
Hey, I'm corrosive like corrosion.
Amen.
I'm dangerous like electricity.
Amen.
You don't hear me. I carry power.
Amen.
Hey.
Amen.
Jesus.
Amen.
Ule mtu ambaye baba alisema ahesabu, leo akilipwa mshahara baba yangu ananiwekea tithe kwa M-Pesa.
Amen.
I prophesy to somebody.
Amen.
I say I prophesy to somebody.
Amen.
Haijalishi kile kiliibiwa.
Amen.
Haijalishi shetani aliiba nini.
Amen.
Leo tunaingia koti ya Mungu.
Amen.
Tunaingia kwa koti ya Bwana.
Amen.
Tunaingia madhabahuni pa Bwana katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Imeandikwa kwa maandiko, na kile mwizi aliiba akikamatwa alipe mara saba.
Amen. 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 Amen.
Leo ninasema kwa jina la Yesu, yeyote ameiba kwa maisha yako aanze kulipa mara saba.
Amen. Amen. Yes.
Simama na miguu yako, simama na miguu yako, songa hapa mbele, songa hapa mbele, mbio mbio, songa hapa mbele. Nataka nikuombee kwa jina la Yesu. Nataka nitangaze jambo kwa maisha yako, nataka ninene kwa maisha yako ya kwamba chochote kiliibiwa. Shetani aliiba maisha yangu nikaishiwa mpaka nguo ya ndani sivai. I tell you truth. Kuna miaka nilikuwa naweka sukari kwa mchele sababu sina pesa ya kitunguu, sina pesa ya nyanya, sina pesa ya chochote. Mwisho wa mwezi nanunua kaunga ya ngano na kamchele. Kwa hiyo mchele ndio ikulike, maana ndio nikula jana, ndio nakula breakfast, ndio ninakula lunch na ndio nakula supper. Na leo nasaidia watu, nalipia watu hata rent. Bwana sifiwe. Ile gari natembelea by the grace of God, by the grace of God, by the grace of God. Huyo mtu alirejeshewa, utarejeshewa. Nasema utarejeshewa. Sema kwa jina la Yesu, shetani lazima uniachilie nipate pesa nitumikie Mungu. Lazima uniachilie kipawa changu, huduma yangu ilete faida kwa Yesu. Ile gift umenipatia mimi ya uimbaji, lakini baada ya kuibiwa ninalianga kama popo. Sema kwa jina la Yesu, hiyo sauti waliniekea, ninawapatia sauti yao. Sema ninapokea sauti yangu. Sema ninapokea sauti yangu. Ninapokea sauti yangu. Inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu, hii mikono yangu nilizaliwa ikiwa na vipawa. Mungu hakuniumba akanipea mikono mitupu, na maandiko inasema hakuna mtu atakuwa na mikono haina kitu. Sema kwa jina la Yesu, kile waliiba kwa mikono yangu, sema sasa naachilia moto kwa mikono, ninaachilia moto kwa mikono ya mtu, naachilia moto kwa mikono ya mtu, ninaachilia moto kwa mikono ya mtu, ninaachilia moto kwa mikono ya mtu, ya kwamba vile uliibiwa ndiyo hiyo inarudi, ndiyo hiyo inarudi. Ile shetani aliiba, ile wachawi waliiba, nasema fire, nasema fire, nasema fire, nasema warejeshe, nasema warejeshe. Ile waliiba kwako, warejeshe, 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 warejeshe. Utajiri ulioibiwa urejeshewe. Nasema vitu walioiba shetani, vitu mapepo walioiba, nasema vitu walioiba, wale mliimbiwa nyota, wale nyota ilienda, nyota urejeshewe, nyota urejeshewe, nyota irejeshewe, destiny irejeshwe. Hiyo ni moto, hiyo ni moto. Rakakakapapapa zande baboskapa liekopando bababosapa rebabababosapa. Ndio hiyo moto, ndio hiyo moto. Achilia kwa jina la Yesu, achilia wewe mwizi. Maandiko inasema mwizi akishikwa alipe mara saba. Ninakamata wezi, ninakamata wezi, ninakamata wezi. Wewe mwizi, na kukata na panga, na kukata moja, na kukata mbili, na kukata tatu, na kukata nne, na kukata tano, na kukata sita, saba.
Ishia kuzimu, ishia kuzimu na uachilie vyake. Kabla uende, peana mali, peana mali, peana utajiri, peana yote. Repanda babosa pa leko parabakato zande bababoska pa ripata kayando ezelie barando basko palaka ile bedoska vombalai imenozivala. Holy Ghost, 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 Holy Ghost fire in your life. I say divine restoration in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Sapalagada. Retokopo sakaba. Nasema urejeshewe. Susu, nasema urejeshewe. Watoto wako wale shetani aliiba anataka kuwafanya useless. Nasema watoto wako watakuwa useless. Kila roho ya the world, ninakamata roho the spirit of the world, ninamnyanyua kutoka kwa maisha ya watoto wako, ninaachilia huru kwa maisha yako na watoto wako in the mighty name of Jesus. Saparakato sapa yelebekote kapando babu. Nasema maisha yaliyoibiwa yarejeshwe, hautakaa utupu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akurejeshe, Bwana akurejeshe, Bwana akurejeshe, Bwana akurejeshe in the name of Jesus. In Jesus name we pray. Patia Yesu makofi mazuri. Chukua sadaka nzuri iliyokoka. Chukua sadaka nzuri. Chukua sadaka nzuri. Mungu akishuka tunatoa dhabihu, tunatoa sadaka kwa madhabahu. Tunasema ya kwamba hiyo neno Mungu amesema tunaipokea, inakuwa yetu. Hiyo unabii tunaipokea, inakuwa yetu. Maandiko anasema mwizi akishikwa alipe mara saba. Aliyenituma aliniambia nifungue mateka, wewe msichana na kufungua katika jina la Yesu. Mapepo elekea kuzimu, elekea kuzimu mbio moja, elekea kuzimu mbili, elekea kuzimu tatu, elekea kuzimu nne, elekea kuzimu tano, elekea kuzimu sita, mara ya saba I set you free. 1, 2, 3 in the name of Jesus. I set you free unconditional. Na kuweka huru katika jina la Yesu Kristo. Shika sadaka yako, shika sadaka yako. Nishamaliza kuhubiri. Shika sadaka yako, shika sadaka. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Leta hapa madhabahuni. Aungebeba hiyo ungeacha. Oh, sawa. Chukua sadaka, leta haraka. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Hatuendi nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Tunaenda na masandaka, tunaenda na dhabihu, maana tujue atatuambia nini. Wewe chukua ile iko, kimbia tu madhabahuni, utangaze, ninapokimbia madhabahuni, neno ulio neno kwa haya madhabahu ninaishika hiyo neno, naishika hiyo neno, naenda nayo nyumbani, hiyo unabii napeleka kwangu katika jina la Yesu. Maisha yangu itarudi kuwa vile. Sitarudi kuwa vile, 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 sitarudi kuwa vile. Bwana amenikumbuka, sitarudi
kuwa vile.
Mwaka jana niliteseka,
Sitarudi kuwa vile.
Oh, mwaka jana niliteseka,
Sitarudi kuwa vile.
Bwana amenitendea.
Sitarudi kuwa vile.
Patia Yesu makofi mazuri tunapopokea mtumishi wa Bwana madhabahuni haya. Haleluya. Patia Yesu makofi ya kilo.
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema ya leo. Changu chochote walioiba, niteseke, nihangaike, aibu, magonjwa, leo kimerejeshwa, kimerejeshwa. Makutano yote waliotumia ili wabadilishe maono yangu, mipango yangu, unabii wangu, ndoto yangu, leo inarejeshwa, inarejeshwa. Huduma yangu inarejeshwa, maono yangu inarejeshwa, unabii wangu unarejeshwa, amani yangu inarejeshwa, ndoa yangu inarejeshwa kwa jina la Yesu.
Hata kama wamekuzalisha, lakini Mungu amesababisha leo ndoa yako imerejeshwa. Ndoa yako inarejeshwa. Ndoa yako inarejeshwa. Inua mkono juu. Asante Mungu mkuu, tunashukuru jina lako kwa sababu wewe ni mwaminifu. Uliopanga hiyo neema siku ya leo ni wewe, ni kusudi ya kubadilisha maisha ya mtu. Uliompaka mafuta, uliomwita, uliomtenga, ukampa uwezo na mamlaka, ni kwa ajili Jehova afungue waliofungwa. Tunakuona kwamba Bwana wewe unasikia na wewe umetenda. Yote yamefanyika mahali hapa. Ulimwengu wa rohoni, shetani amepoteza. Vilivyokuiba vinarejeshwa. Asante Bwana, walio wako washuhudia ukuu wako ya kwamba Bwana umetenda. Wale waliokuwa vipofu macho yao inaenda kuona. Wale walikata tamaa unaenda kujaza imani. Wale walikata kitumaini Bwana unawapa ujasiri. Ninakushukuru Jehova kwa sababu wewe ni mwema. Zidi kumpaka mafuta, zidi kumtumia, zidi kutembea pamoja na yeye. Shughuli yote ambayo ufuata mahali hapa, Jehova Yesu wewe umtangulie. Asante Mungu mkuu. Yoyote aliyokanyaga mahali hapa amechukua sehemu yake. Hii neno izaa matunda katika mioyo yetu, inue imani, inue ujasiri. Tunaporejea nyumbani, mwizi asipate nafasi ya kuiba kupitia maneno ya vinywa vyetu. Kwa jina la Yesu Kristo, kila mtu aseme amen. Kila mtu aseme haleluya. Usalimie mwenzako. Kesho nitapokea watu kuanzia saa 9. Amen. Saa 9 hadi saa 2 nitapokea watu. Na Friday, ambia watu Friday tukutane mapema. Na Mungu awabariki. Leta maji yako nikuombee.